Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala ibadi alladhina istafa wa ba'd. Tunaeleza yaliyopatikaniwa wakati wa kunyonyeshwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kina nani waliomnyonyesha na walipata nini kwa kumnyonyesha kwao? Kwanza, alipozaliwa wa kwanza aliyemnyonyesha ni mama yake baada ya kuzaliwa. Kisha akanyonyeshwa na Thuwaibat al-Aslami. Thuwaibat al-Aslami alikuwa ni kijakazi wa ammi yake Abi Lahab, na tuelezwa katika kumbukumbu alimwacha huru kwa kufurahia kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile mashairi anavyosema, idha kana hadha kafiran jaa dhammuhu bitabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawmi al-ithnain daiman yukhaffafu anhu lisururi bi ahmada fama dhannu bil abdi alladhi kana umruhu bi ahmada masruran wa mata muwahida. Ikawa Abu Lahab akhafifishiwa adhabu siku ya Jumatatu, sababu ndio siku alizaliwa Bwana Mtume Muhammad, na alimwacha kijakazi chake Thuwaibat al-Aslamiyya aende akamnyonyesha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwacha huru kwa jumla, na ikawa ndio sababu moja ya kukhofishiwa adhabu yake kama wanavyoeleza wanazuoni wetu. Kwa hivyo wa kwanza aliyemnyonyesha ni mama yake, pili ni Thuwaibat al-Aslamiyya. Kisha kulikuwa na kaida katika mji wa Maka, wakija wanawake kutoka mashambani wakitafuta watoto kuwanyonyesha ili wapate maarufu kutoka kwa mababa za wale watoto na mama za wale watoto, wapate mema, wafanyiwe mazuri na wazazi wa wale watoto ambao kwamba wanaowalelea. Ndio ada ya Kiarabu iliyokuwako. Na Waarabu wenyewe ada yao ilikuwa wakiwapa wanawake wa mashambani kuwalelea watoto wao, kwa sababu wakulie katika annajaba, wakulie katika ashahama ushujaa, wakulie katika quwwat alazima. Ni watu ambao kwamba wajue mashairi, watu ambao kwamba wajue ushujaa, watu ambao kwamba wajue kuinja. Ndio walikuwa kaida yao wanapozaliwa watoto, wakiwapa watu wanaishi mashambani waende wakawale na wakawanyonyeshe. Sasa alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walipokuja wale wanawake wa mashambani, wakawa ndani yake kuna Halimatu Saadia binti Dhuwaib as-Saadi au Saadia, akaja akamchagua Bwana Mtume Muhammad kwenda kumnyonyesha, akamchukua baada ya kumshauri mume wake Halimatu Saadia, baada ya kumshauri mume wake Aba Kabsha, akimwambia tumchukue, huenda Mwenyezi Mungu kupitia huyu kijana akatujalia baraka, akatujalia uwepesi katika mazito tulionayo. Na tuambia alikuwa na ngamia kimekonda, hakitoi maziwa. Sasa alipokuwa Bwana Mtume Muhammad amechukuliwa na Halimatu Saadia kwenda kunyonyeshwa, ngamia yule akanona na akawa anatoa maziwa na wanakunywa wao na majirani wao mpaka wakishiba, kama anavyoeleza wenye taarikhi. Ardhi yao ilikuwa imechakaa, ni chaka, haina mimea, imekauka. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ardhi ile ikatoa kheri, ikawa inatoa mimea, ikawa ni ardhi ambayo kwamba ina kila jambo ambalo kwamba wanalolifurahia Aba Kabsha na mama Halimatu Saadia. Wakaendelea na kheri zile na baraka kwa kupatikaniwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi hadhanatihim, kwa wao. Ilipofika miaka miwili baada ya kwamba ndiyo miaka ya kukomesha mtoto kunyonyeshwa, walwalidatu yurdhi'na auladahunna haulaini kamilaini, Halima akamkatisha Mtume Muhammad sallallahu, akamkatishia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunyonya. Akaja akamregesha kwa babu yake na mama yake. Lakini kumregesha kwao si kwamba wataka abaki kule basi ndio hawamtaki tena, la, walimregesha na wakawa wanamzungumzisha babu yake Mtume na mamake Mtume ili waweze kupewa tena muda wa kukaa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili Mtume abaki kwa wao waendelee kuishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wameona baraka ambazo kwamba zipo katika familia yao.
Kheri ambazo kwamba zimewapata wao baada ya kuwa kabla ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni watu wako kwenye chaka, ni watu hawana kula, ni watu hawana kheri yoyote. Lakini kuja kwa Bwana Mtume Muhammad, ngamia amepata kunona, anatoa maziwa, ardhi imepata kutoa mimea, wakawa wanakula na kila baraka imewaenea. Wakajua kupitia kwa huyu bwana mkubwa huyu ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii ni kheri zote zimekuja kwa sababu yake. Walipomregesha kwamba tumemregesha miaka miwili imekamilika, kwa sababu ndo kaida, baada ya miaka miwili huregeshwa. Lakini wakaomba tupeni tena Muhammad, twende tukaishi na yeye, ili zile baraka ambazo kwamba tumeziona kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad zisikatike, na wakakubaliwa waende naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo walivyonyonyeshwa Bwana Mtume Muhammad, mama yake, kisha akaja Thuwaibat al-Aslami ambaye ni kijakazi ami yake Abu Lahab, kisha akaja mama Halima Saadia ambaye kuchukuliwa kwake na Halima Saadia ikaja baraka kwake kwa Halima Saadia, wakawa wana uzito kumregesha kwa mama yake na babu yake, kwa sababu neema itawaponyoka. Wakakubaliwa, wakabaki na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atupe baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndizo baraka tunatembea nazo na tunauhia na tunaishi nazo, na zidi zizidi na zizidi, ili tupate kuenewa na baraka kama hizi, tupate kuishi vema. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.